Lakini kikubwa ambacho nataka kusisitiza hapa sasa ni kwamba mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa katika mkoa wetu wa Tabora una address sasa habari ya kwamba dawa zinapatikana na huduma zipo zinapatikana. Sasa hivi tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati na hospitali kama nilivyosema, na sasa hivi tunahakikisha kwamba watu kama ni tezi dume anaweza akafanyiwa huko huko aliko, kama ni Kitunda akafanyiwa huko huko, kama ni Zogoro anafanyiwa kule kule Zogoro, kama ni Busondo anafanyiwa huko, kama ni Ulyankulu wanamalizana huko huko na kila kitu kinakwisha huko. Wakati tunapokuwa tumeweka hizi facilities ziko mle, sisi kama serikali tunachofanya ni kuhamasisha wananchi sasa wajiunge na huduma hizi ambazo zinapatikana kwa masharti haya ambayo tunazungumza hapa. Ni maoni yetu kama mkoa kwamba jambo hili si jambo la kwamba mwananchi aanze kuumiza kichwa kwamba nijiunge au nisijiunge. Ni jambo zuri. Sasa tunaingia hii ya mwisho ambayo ni watu wetu, na mazungumzo uliyofanya siku ile yameonyesha watu wanadanganya. Mtu ajifanya watu wamelala hapa, dawa zimekwisha. Tena dawa nyingine zina lebo ya serikali kabisa, zinachukuliwa zinakwenda kupelekwa katika maduka ya watu binafsi, zinauzwa katika pharmacy za watu binafsi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa baadhi yao ninachozungumza hapa, wanafanya hivyo kama unavyosema, na tumesema watacheza mchezo huo, lakini siku tutakapowakumba wale hawatabaki salama. Na naisema kabisa hapa, hawatabaki salama hata kidogo. Wanaweza kaendelea na mchezo wao, wakaendelea kufanya michezo hiyo. Wale watumishi wa serikali wote watakaohusishwa na vitu hivi, wote tutawapeleka mbele ya sheria na tutawapeleka mahakamani. Hatuwezi kufanya kazi kubwa namna hii, jitihada kubwa kiasi hiki. Watu wanaweza kupinga kila kitu, kila kitu, akasema hiki hamna, hamna, hamna. Hawawezi kupinga jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba anawaangalia wananchi wanyonge. Na sisi wawakilishi wake tulioko hapa tuta make sure kwamba tunafunga bao kwa kuhakikisha kwamba dawa hizi zinapatikana kule. Niangalieni macho yangu, niangalieni na midomo yangu. Nikisema nimesema. Watacheza comrade. Na wewe hili swali la kwako uliuliza hapa litanicommit mimi. Najua michezo inayochezwa ajabu ajabu. Najua watu wanaingiza katika leja, wanaingiza vitu vya uongo uongo. Wanatoa, wanasema dawa zimetoka na vitu vingine. Hivyo baadhi ya watumishi wetu wameshirikishwa katika jambo hili. Tunao watu wazuri tu katika hospitali zetu, katika zahanati zetu, katika vituo vya afya vyetu, lakini nataka niseme hivi, siku tutakapombana mmoja wawili pale, atakwenda kusimulia, wataandika kwenye diary kwamba hiki kilichotupata hapa. Wale Waigunga wale, sisi tulikwenda pale, tuliwapiga bangili tukawasukuma ndani. Walichukuliwa pale na maaskari. Tulikwenda kwenye kituo kule, tukaambiwa dawa ziko kule. Hatukukuta hata aspirin, hatukukuta hata Panadol, hatukuikuta. Wewe umerahisisha hapo, umesema kwamba dawa hizi ni kubwa kubwa, hata Panadol tukakuta haipo. Lakini tutakuwa wakali sana katika swala hili mnalolizungumza waandishi wa habari, kuhakikisha kwamba hizi taratibu ambazo tumezieleza hapa, najaribu kueleza kwa lugha nyepesi kidogo ili tuweze kuelewana vizuri. Watu walio wengi waliozoea zoea huko nyuma huko kufanya michezo ya ajabu ajabu hawapendi utaratibu. Nataka nikwambie Baraka, watu hawapendi sana utaratibu. Wanataka nini? Tuende na ule utaratibu wa zamani ambao unajimpata mpataye. Sasa wewe unapoleta hivi, kwa sababu hii ikiwekwa vizuri, ikisimamiwa vizuri, kuna watu ambao wananufaika na eneo hili ambao wateja watakuwa wameondoka. Nitakueleza kitu kimoja ambacho nilishangaa sana, ambacho kinafanana na kile anachosema comrade. Nimewahi kwenda kwenye mkutano wa hadhara. So mimi nikitaka kujua kwamba mfuko huu unafanya kazi, na wananchi wangapi hapa wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa? Kwa maana ndivyo unavyoitwa. Wanatoka wachache, wengine hawatoi mikono. Na nauliza wale watu wanaohusika, na mnaona, mnaona, mnaona. Ukiwauliza wananchi wananiambia hivi, mkuu, sisi kinachotufanya sisi tusiingie kwenye huu mfuko ni kwamba tukifika pale daktari anasema wenye vitambulisho kaa upande huu, wasiokuwa na vitambulisho ambao wana hela sasa hao wakae upande huu. Tunaona wenzetu wenye hela wale ambao wanakuja kwa maana papo kwa papo, wao ndio wanapewa huduma, na hela zile zinatoka wakati mwingine kwa baadhi ya vituo tunasikia wanagawana pale mwisho wa wiki, hela zinakwenda hizi zinakwenda kwa daktari, mhudumu, sijui na vitu vingine. Wananiambia wananchi, wananiambia maneno hayo kwamba tunafika pale wale ambao tumekwenda na vitambulisho wao tunaonekana kwamba sisi tusubiri, waliokuwa na keshi ndio wanahudumiwa kwanza. Tumetoa onyo, mwananchi yeyote atakapofika kwenye foleni, hatutasema huyu ana kitambulisho au aliyekaa kwenye foleni. Kama hakuja na kitambulisho, amekuja na hela, akae kwenye foleni hiyo hiyo. Wewe kitambulisho chako kiko wapi? Sina. Unatakiwa kulipa hapa dirishani shilingi 5,000, alafu ndio unapata huduma.
Hiyo atakuwa ameisort out kutoka kule kwenye dirisha kule. Hakufuata taratibu hizi. Sasa daktari akaanza kutumia kigezo cha watu ambao wamejiunga na huu mfuko, wao ndio wanawekwa pembeni, alafu watu wanakuja na keshi ndio hatuwezi kukubali kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tutasimamia kwa karibu, na ndio maana nataka niwatoe hofu wananchi wetu wote. Sisi tutasimama katika nafasi zetu kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika vizuri na halitakuwa na matatizo yote. Tulichoweka katika hospitali zetu, tumeweka maboksi ya kutolea maoni ya wananchi, kwa sababu viko vitu vingine kama mnavyosema waandishi wa habari vinafanyika, mkuu wa mkoa hana habari. Na lile boksi, tatizo nililoliona mimi, linafunguliwa na hao hao wanaolalamikiwa. Kwa hiyo mimi kwa mfano hapa Kitete nimesema hivi, watabandika kufuli na mimi nitabandika la kwangu, ndio tutaelewana, wabandike kufuli na mimi nitabandika la kwangu pale. Wanasema oh, na likifunguliwa litafunguliwa mbele yetu, kwa sababu haiwezekani kama pale unamlalamikia daktari fulani, wao ndio wanaofungua, wakiona hawatakuonyesha. Baraka say yes kabisa, hawatakuonyesha pale. Kwa hiyo tunachosema sisi hapa, tutaweka uwajibikaji wa hali ya juu katika jambo hili, tutaweka utawala bora katika jambo hili. Kuna mambo ya rushwa hajazungumzwa hapa, tutaweka katika jambo hili, kwa sababu tunajua shetani atajitumbukiza katika mpango huu tu, atatuvuruga. Kwa hiyo maoni yale yanapotolewa pale, tukisoma mle ndani tutaona. Tukishindwa tunaweza tukaenda tu tukakuta wananchi wako pale, ndugu zao wanakwenda kuangalia wenzao wanaugua kule, wanawapelekea chakula, wanakwenda pale, tunaweza tukuuliza tu randomly, wananchi mnasemaje, huduma zetu zikoje? Kidogo kidogo unaweza kuona kuna pumzi mpya imeingia katika hospitali ya Kitete pale. Na kila wakati nakwenda pale, sasa hivi nina ofisi hapa na nina ofisi nyingine pale pale kwa daktari, kwa mganga mkuu. Nakwenda pale nakaa, nasikiliza sikiliza, naangalia. Maoni yangu ni kwamba wananchi wameanza tena kurudisha imani yao kwa kiwango kikubwa sana, na huduma zinazotolewa pale zinakwenda vizuri. Namshukuru Mungu hata na chuo chenyewe tena pale nacho sasa kimeshaanza kidogo kidogo, tunakwenda tunapiga hatua. Lakini kujibu maswali haya mliouliza hapa, nashukuru kwamba umeliweka, mimi nalibeba hilo, I take note na tutasimamia. Pale popote mnapokuwa na tip, waandishi wa habari, chukueni nafasi zenu. Mkoa hauwezi kuendeshwa na mtu mmoja, tunaendesha sisi wote. Kwa hiyo wakina Allen huko mkipata, wakina Sande mkipata, mzee wa kazi mmepata taarifa yote, nyie tuambieni tu kwamba bwana kuna mchezo unachezwa hapa. Ile iliyotokea Busondo na zile nyingine zote zilizotokea kwa maeneo mengine, waliotuambia ni wananchi tu. Wakatuambia bwana kuna mchezo hapo umechezwa na nini. Na kwa vile tuna act very fast, kwa sababu nikipata habari hata kama niko mbali, nampigia yule mhusika namwambia nenda mahali fulani kuna tukio hili. Alidakwa saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo wakamtupa ndani. Saa hiyo hiyo. Hatuwezi kuruhusu mambo ya kipuzi. Mtu anakwenda pale, mgonjwa amekwenda pale apate huduma, anakwenda pale mtu ana fornicate,